Mkoa wa Mwanza Bwana John Mongella ameongoza mamia ya wakazi mkoani humo kuaga miili ya watu wakazi wa jiji hilo ambao ni kati ya 15 waliopoteza maisha kwenye ajali ya gari iliyotokea Desemba 14 mkoani Singida, wakiwemo wanafunzi wawili wa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na mtoto wa mwaka mmoja na miezi 6. Kutoka Mwanza, Husna Mlanzi anaripoti.
Mimi naongea nini mimi?
Ni huzuni na simanzi kwa familia moja ambayo imepoteza watu 7 wakiwemo watoto 4 na wajukuu 3 waliokuwa safarini kuelekea mkoani Singida. Wakiongoza ibada ya kuaga miili hiyo katika eneo la Mabatini, viongozi wa dini wamewakumbusha waumini wao kuishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Wakati anamteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alimwambia ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit. Ewe Muhammad, ishi utakavyo, ishi upendavyo, lakini ipo siku utakufa. Ikiwa mtume wetu Muhammad atakufa, nani atakayebaki?
Na kila mmoja ataondoka tu kwa vyovyote vile. Lakini je, kuandalia au kuandaa kwetu tumejiandaje? Hii ni kwa ajili yetu tuliobaki. Shukuru mzee mtumishi wa Mungu mkuu wa mkoa alisema hivi, kazi kubwa tulionao ni sisi ambao tumebaki. Haya tuyachukulie kama mafunzo.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akiwa ameambatana na viongozi wengine wa serikali kutoa heshima za mwisho kwa marehemu hao, ametoa salamu za serikali.
Hakuna msiba unazoeleka, lakini kufiwa na watu 15 kwa wakati mmoja, sidhani kama kuna akili ya kibinadamu inaweza kuelezea vizuri sana swala hili, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe subra ili tuweze kuvuka. Wanafamilia, poleni sana, poleni sana.
Miili hiyo imezikwa katika makaburi ya Waislamu Mabatini na makaburi ya Nyasaka, huku wanafunzi wa shule ya sekondari Nyaburogoya na shule ya sekondari Shamaliwa waliopoteza wenzao wakielezea walivyopokea msiba huo.
Tumekuja hapa kwa ajili ya msiba wa mwanafunzi mwenzetu ambaye tulikuwa naye katika kipindi chote tangu alipokuja akiwa form 1 mpaka sasa alikuwa anakwenda kuingia form 2. Kiukweli ni jambo linaloumiza sana.
Katika safari yao waliondoka watu 14. Miongoni mwa hao walioondoka wamepoteza uhai watu 12, wakiwemo wanaume 6 na wanawake 6, akiwemo mtoto mchanga wa kiume. Shukuru, tulipopata taarifa tulifuatilia miili ya marehemu kwenda kule Singida, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kufika na miili salama jana saa 7 usiku, na leo taratibu zimeendelea za mazishi. Kiukweli inaumiza sana.
Nikiripoti kutoka katika mtaa huu wa Nyerere B, eneo la Kabengwe, kata Mabatini, ambapo mamia ya waombolezaji wamejitokeza kutoa heshima zao za mwisho. Mimi ni Husna Mlanzi wa ITV.